Je, mimi nafaa kwenda kuswali tarawehe Shibu, kisha witri nenda nikaswali msikiti Hidaya au Masjidi Nur au msikiti mwingine? Maanake wengine wasema mbona wetu hatutaji siku hizi kumekuwa na balaa. Mimi nimeeleza hapa Mwenyezi Mungu amesema wajaa rajulun, mtu tu msikiti tu. Ah, mbona msikiti wetu hautaji kwa jina? Itakuwa balaa. Sasa wako si watu no. Sasa huyo ameuliza mimi nafaa nikaswali tarawehe msikiti fulani, lakini ile tahajudi au witri nikaswali msikiti mwingine. Tumelifahamu hili swala? Tumelifahamu hili swala? Hanisikilize kwa makini. Kwanza mimi ningependa kujua kitu kimoja, yafaa kisharia. Tarawehe kuna misikiti inaanza saa 2, sio? Tuseme raka mbili za tarawehe zitachukua dakika ngapi ndefu? 15, ndio tuipe, kwa sababu kuna watu swali juzu, si ndio? 15. Mimi nafaa kuswali raka mbili hapa Shibu, kisha nikimaliza zile raka mbili nikaenda nyumbani nikapumzika kama nusu saa, au hapa hapa msikitini nikapumzika kama nusu saa, kainuka tukaswali tena raka. Si lazima ile tarawehe iwe zishishiene kama mabudi ya treni. Unaweza kuwa kuna nini? Yaweza yafaa kuwa kuna nini? Kwa sababu yenyewe ile swala yaitwa salatu atarawih. Unajua maana tarawih? Kujitarawehesha, kujistarehesha, kujipumzisha. Imeitwa kana sahaba yatarawahuna, walikipumzika kila baada ya rakaa ngapi? 4. Kadhalika naweza 4 Shibu, 4 msikiti mwingine, 4 msikiti mwingine, 4 msikiti mwingine, zibaki yao nyumbani, haina neno. Ile ile tarawehe ukaipiga sehemu tofauti tofauti. Sasa ikiwa tarawehe yenyewe siwezi tarawehe raka moja huku raka, lakini tarawehe si raka mbili mbili, kwa sababu tarawehe huwezi kuswali chini ya raka mbili, na tarawehe huwezi kuiswali kwa pamoja zaidi ya raka mbili. Tumefahamu hapo? Kwa nini nikauliza swala hili? Kwa sababu kuna watu wanasema ukianza na imamu lazima umalize naye. Maneno mazuri, lakini kumaliza vipi? Yaani mimi nikianza na wewe raka ya kwanza lazima nimalize na wewe raka ya pili, lakini si lazima nimalize na wewe tarawih zote, nisitaki kuendelea. Mwenyewe najisikia ni kama nikitufu, naweza kutufu lap ya kwanza, round ya kwanza, nikaenda zangu hoteli nikafanya nini?
Kalala.
Nikalala, nikaja tena tawafu ya pili, nikaenda hoteli, kisha nikafanya nini?
Kalala.
Kaanza kuanzia alfajiri mpaka alfajiri ya siku ya pili nimemaliza saa ngapi? Makini, hakuna dhiki, hutufu taabani, kwamba wewe lazima kwani wewe remote maana ule kidude cha ufunguo chikitiwa hakisimami tena mpaka ile chaji afanye nini? Iishe. Nenda kusai, waweza ukasai. Kuna watu wana pressure, kuna watu wana mikojo. Sai moja akimaliza nenda kafanya nini?
Pumzika.
Kapumzike, nenda kale, rudi tena ya pili. Lakini sio lakini na ukapumzike, msio uende na mkeo ukasema ngoja nitabaruku. Yafaa kupumzika, yafaa kula, yafaa kulala, yafaa kwenda chooni, yafaa kuoga, haina neno. Ndugu ameniitia kibaya sana, sikupati. Tumefahamu ha? Sasa na tarawehe naweza kufanya namna hiyo. Jito ndo Nalo naungiwa na jitu. Wallahi Mungu ni Mungu. Yalikuwa takiwa ili jitu kitu kikia ufanye nini? Ukihepa, lakini ile ile jitu unalionalo ile ile unaliingiwa na kitu. Subhanallah. Kwa hiyo tumefahamu hapa. Ili swala tumelifahamu. Yafaa swala yoyote kama ni adhuhuri raka nne, ukianza na imamu lazima umalize na ule, lakini swala yenyewe ina rakaa rakaa. Waweza duha, naweza kuswali hapa mbili, kuswali mahala pengine mbili, hata witri naweza hapa kaswali mbili, moja kaswali zangu wapi? Nyumbani. Haina neno.